Moyoni mwangu, moyoni mwangu, nimempata Yesu moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, nimempata Yesu moyoni mwangu.
Neno linatuambia kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye. Kwa hiyo usipostahimili, usipokuwa na roho ya uvumilivu ya kuweza kustahimili yale unayoyapitia, hutaweza kumiliki. Hutaweza kumiliki pamoja na Kristo. Hutaweza kushinda. Tunahitaji sana kuwa na roho ya ustahimilivu. Tunahitaji sana kuwa na roho ya kuvumilia. Na roho ya uvumilivu ni tunda la Roho Mtakatifu. Yale matunda ya Roho Mtakatifu ni pamoja na hayo, kuvumilia. Usipokuwa na uvumilivu, kuna mambo mengine yanaweza yakatokea, unahitaji kustahimili, unahitaji kuvumilia. Mwingine anasema hapana, kama ni mimi, yani kama ni mimi, hata kama ni vichwa tunapeana vichwa, tunapigana. Hapana, kuna mambo mengine lazima ustahimili. Kuna vitu vingine lazima uvumilie. Amen. Hata kama ni vigumu, hata kama huoni njia, unapaswa kuvumilia. Haleluya. Maana neno linatuambia kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye. Kwa hiyo inamaanisha usipokuwa na ustahimilivu hutaweza kumiliki. Usipokuwa na ustahimilivu hutaweza kushinda. Kwa hiyo ustahimilivu utakupa kumiliki pamoja na Kristo. Ustahimilivu utakupa kushinda yale unayoyapitia, hata kama ni magumu. Mungu akupe roho ya ustahimilivu kwa jina la Yesu. Tamani kuwa na roho ya ustahimilivu, hata kama ni mapito magumu sana, hata kama huoni njia. Wakati mwingine unaweza ukapitia mambo ambayo hata wewe unasema sijui kama itawezekana, lakini hebu vumilia, hebu subiri, hebu kuwa na roho ya kustahimili kile unachokipitia. Yamkini unapitia kwa muda tu na unapitia kwa kitambo tu, lakini kwa majira yanayofaa na wakati uliokubalika na Bwana, hayo yataisha. Bwana Yesu asifiwe. Usijiulize kwa nini hivyo, lazima upitie hivyo, lazima upitie. Yesu alipitia mateso, alipigwa, alisulubishwa, lakini ilikuwa apitie hivyo ili leo mimi na wewe tuweze kuokolewa, au mimi na wewe tuweze kukombolewa. Utapitia ili kuwajenga watu wengine. Kwa hiyo hiyo unalolipitia ni unapitia ili wewe kupata thawabu. Unapopitia hayo ni unapitia ni kwa sababu iko thawabu kuu, iko thawabu ambayo iko ndani yako, ambayo lazima upitie mambo ambayo ni magumu, lazima upitie dhiki, lazima upitie njaa, lazima wakati mwingine upitie shida ya uchumi, ili kwa majira hayo unayopitia liko jambo Mungu anataka kukupandisha juu kwa jina Yesu. Na ninaona kabisa Mungu anakuthaminisha kwa namna tofauti, kwa uweza wake, kwa jinsi unavyostahimili, vile unavyovipitia, vile vilivyo mbele yako, yale yaliyo magumu, yale mapito ambayo yameshindikana, unapitia ili uweze kupata thawabu kwa jina la Yesu. Haleluya. Usikate tamaa. Mwambie jirani yako usikate tamaa. Jinsi unavyozidi kuvumilia, jinsi unavyozidi kuwa na ustahimilivu, ndivyo na thawabu yako inazidi kupanda juu. Lakini usipitie mambo ambayo ni magumu ukaanza kunung'unika, ukaanza kuwalaumu watu wengine na kusema kwamba mbona hakunisaidia, alikuwa na pesa kabisa lakini alishindwa kunipa. Wakati sio wa kwako huo. Huo ni wakati wake na pesa zake. Mungu anataka uvumilie ili uweze kuona saburi aliyoweka ndani ya maisha yako. Haleluya. Usiishi kwa kumlaumu mtu mwingine, usiishi kwa kumhukumu mtu mwingine. Ishi kama vile Mungu anavyotaka uishi. Kwa kile alichokubariki na kwa kile alichokupa, mwambie Mungu asante, ninajua utanibariki tena kitu kingine. Usinung'unike kwa sababu ya kusomeshwa. Haukusomeshwa ili leo uwe Umeokoka uwasaidie waliosoma. Amen. Wewe ni kuhani wa Bwana. Haujasoma lakini wewe ni kuhani. Na Mungu anakuangalia kwenye kiti cha enzi, anajua wewe ni wa thamani. Haijalishi hujasoma, haijalishi una PhD, haijalishi una degree, lakini una degree ya mbinguni. Haleluya. Haleluya. Sema mimi ni chombo cha Bwana.
Chombo cha Bwana.
Sema mimi ni chombo cha Bwana.
Mimi ni chombo cha Bwana.
Unajua ukiwa chombo cha Bwana haijalishi hujasoma. Ukiwa chombo wewe ni msomi kuliko aliyosoma. Amen. Ukiwa chombo cha Bwana hauhitaji darasa. Darasa la kimbingu linakutosha. Kwa sababu tutakapoenda mbinguni hatutaangalia waliosoma elimu gani, tunaangalia waliosoma elimu ya mbinguni. Amen. Elimu za duniani zinabaki hapa hapa. Lakini yule aliyeshika neno la Mungu kwa kweli, amejifunza kweli ya Mungu na akayashika maagizo yake na akashika neno la Mungu, huyo atathaminika mbele za Mungu na kuonekana kwamba yeye amesoma kuliko wasomi wote duniani. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Tuangalie katika kitabu cha Wafilipi 1:29. Sio kumwamini tu, bali anasema ila na kuteswa kwa ajili yake. Kwa hiyo mateso lazima yawepo. Anayekwambia kwa Yesu ni tambarare anakudanganya. Mateso lazima nini? Lazima yawepo. Lazima upitie hiyo mateso unayoyaona kwako. Utapitia shida, utapitia vita. Ndio maana Ayubu anasema, je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi? Na siku zake sio kama siku za mwajiriwa anayesubiri kivuli. Kwa hiyo kuna wakati wa kuteswa, kuna wakati wa vita juu ya nchi, kuna wakati wa kutengwa hata na familia, kuna wakati hata wa kuaibishwa. Wewe unatungiwa skendo mbaya za kuaibishwa. Ni unaaibishwa ni kwa sababu ni wakati wa mateso. Uko kwenye chuo, uko kwenye mafundisho, unafundishwa ili uwe imara. Hata vita inapotokea ya kiroho unakuwa uko imara kwa sababu tayari ulishapitia. Hata jambo likitokea hutaona geni kwa sababu ulishapitia. Hutashangaa. Amen. Unaimarishwa kiroho. Mwanafunzi mzuri ni yule anayekubali kufundishwa na kuwa na moyo wa kufundishika. Lakini mwanafunzi mzuri lazima akomae. Lazima, na usipopitia hayo hutakomaa. Kwa hiyo lazima unapitia hayo ili kuimarishwa na kukomaa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tunaona sio kumwamini tu Yesu. Eti unamwamini, mimi nimeokoka jamani, nimeamini, mbona sipati pesa? Mbona sipati biashara nzuri? Mbona sili kivulini? Muulize mwenzako, ni majira hayo ya kula kivulini? Unakula kivulini, umefanya kitu kipi cha Bwana? Muulize tu vizuri, unataka pesa, unataka gari, ni jambo gani unalolifanya la kumfanya Bwana aone sasa ni majira mwanangu ale kivulini? Ukitoka hapa uko kwenye biashara, ukitoka kwenye biashara uko nyumbani, ukitoka nyumbani nimekuja ibadani, lakini hujashuhudia. Uwe mwaminifu, endelea kuwa mwaminifu kwenye ndoa yako, endelea kutenda mema kwa kiwango cha juu zaidi. Utamwona Mungu akitenda zaidi kwa jina la Yesu. Anaumwa na ugonjwa, lakini sio ugonjwa, ni kwa sababu iko Mungu ambaye ameabudiwa kwenye familia aliyotoka huyo baba, na leo huyo baba anakuwa mzima kwa jina la Yesu. Rikoroboserebebo, yanderebobo rikorobobo, yanderebo. Ninaona kwenye mji mwingine roho ni roho za miungu. Wao walikuwa wanaabudu kwenye miti. Ninaona miti mikubwa, lakini walikuwa wanafanya ibada pale kwenye hizo familia.
Ninaongea na roho ambazo ziko kwenye familia, ambazo zimetamkiwa laana za familia na watu wanateseka kwenye familia ni kwa sababu ya hizo roho. Ninasema sasa na ile miti mikubwa ambayo ninajua watu mlioko hapa, kuna baadhi yao walikuwa familia zao zinaabudu. Ninaona hizo roho, ninaona hizo roho kwenye mkuyu mkubwa, lakini pia huo mti mwingine sijui unaitwa nini, matawi yake yametandaa sana, ni mti mkubwa mno, kubwa sana, yametandaa. Ninasema na hizo roho sasa, mimi natamka tu kwa mamlaka ya jina la Yesu niliyopewa, ninatamka hizo roho zilizoko kwenye mikuyu ambazo watu walikuwa wanaabudu zamani, wazee na wabibi walikuwa wanafanya ibada, wanaabudu ile miungu, na ile miungu ilikuwa inapewa chakula. Leo watu wanaendelea kulaaniwa kupitia hiyo miungu. Ninaamuru sasa roho za miungu ziachiwe, roho za miungu zilizoshikilia familia, familia ianze kuachia. Uzaliwa wa kiume wamekufa kwao ni roho za Susan, unafunguliwa. Ndugu zako wa kiume kwenye uzao, naona familia unatolewa na ndugu zao wanatoka, baba wakubwa, baba wadogo, ndugu wengine wametengana na familia, ni kwa sababu ya roho za miungu. Na roho za miungu waliabudu kwenye miti mikubwa. Ninaona mti mkubwa sana, walikuwa wanaenda shambani wanafanya ibada ya matambiko, wakachinja, walichinja sana. Sasa damu inaongea, damu inaongea, imekuwa laana kwenye uzao. Ndugu zako wanafunguliwa, wengine hawapo, watoto wao wapo, na watoto wamekuwa wana migogoro. Migogoro imekuwa ni sehemu ya maisha yao, migogoro imekuwa ni sehemu ya maisha yao. Haraka, ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rababa. Haraka, haraka, haraka. Majani yaliyoneniwa kwenye uzao yaanze kuachiwa, nachiwa uzao wenu. Baba na mama walipofungwa kwenye uzao, ikawa ni laana ya kichawi. Unatolewa kwenye laana ya kichawi, unafutwa kwenye laana ya kichawi, laana ya kichawi, laana ya kichawi, maneno ya kichawi, maneno ya kichawi yaliyotamkwa, maneno ya kichawi yaliyolaaniwa, maneno ya kichawi. Robo robo ribo robo sata papa papa. Judika, huo mti kwenu ulikuwepo, huo mti kwenu nauona, huo mti kwenu ninauona, na kuna uzao ambao umeshikiliwa kwenye huo mti mpaka leo. Robo sakata, yes, ribo shandarababa imariandorobo sakata ribo shandarabo. Unafunguliwa Judika, unafunguliwa. Baba yako anafunguliwa, baba mdogo anafunguliwa, watoto wa baba mdogo wanafunguliwa, wanafunguliwa. Ninaona mti mkubwa sana. Huo mti ulifungamanishwa kwenye uzao, na walipochanja kwenye ule mti walinena maneno kupitia mti. Unafunguliwa, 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 unafunguliwa. Kaka zako wanafunguliwa, wazaliwa wa kiume wanafunguliwa, wazaliwa kiume kwenye mti huo wa Laiza wanafunguliwa. Yes, rabo shandarabo imariandarababa imorobo shandaraba imariandarababa rabo rabo ikarabo yandarabo sakata rima shandarabo ikariandarababa yandorobo Ewe laana ya kichawi iliyotamkwa kwenye afya ya mama huyu, ninakausha hiyo laana ya kichawi kwenye kinywa chake, kwenye taya zake, laana za kichawi ninazifunga kwa jina la Yesu. Ninafunga hiyo laana ya kichawi, maneno ya kichawi yaliyotamkwa kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roko robo shi. Ninaona mikono ya mtu imeandikwa hutafanikiwa. Futa kutokufanikiwa, kutokufanikiwa ulipoandikiwa hutafanikiwa, hutakafanikiwa. Nafuta kutokufanikiwa, nafuta kutokufanikiwa, nafuta kutokufanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile laana ya kutokufanikiwa, laana ya kutokufanikiwa kwenye mikono, ninafuta laana ya kutokufanikiwa katika jina la Yesu. Mwachilie mama huyu aweze kufanikiwa, malengo yake yote yaweza kufanikiwa. Enyi walinzi mliomshikilia mama huyu ili asifanikiwe, leo leo pigwa mashetani ya ukoo, pigwa. Rudisheni fedha zake, rudisheni fedha zake. Naona fedha mlizokamata. Mama huyu ni tajiri, ameandikiwa baraka kubwa, lakini mmezuia, mmeweka uzio katika ulimwengu wa roho. Nami na amuru zile baraka za kimungu zilizoachiliwa kwa ajili ya maisha yake, anza kuachia na uzao kuanzia mzaliwa wa kwanza katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Riko robobobo, riko robobo, pesa zake zirejeshwe, pesa zake zirejeshwe, pesa zirejeshwe, pesa hazitapotea. Naona pesa zilizopotea katika ulimwengu wa roho, walipoteza pesa zako ni ili urudi nyuma, nami nazirejesha leo. Rabo yamakapa, laana za kichawi rimo shandarabo, pokea pesa zako, pokea miaka yako, pokea baraka zako. Yule aliyechukua fedha arejeshe leo, yule unayemdai pesa arejele tena, ukapewe pesa zako. Pokea pesa, pokea hizo pesa. Ninaona pesa zako ziko nje. Mungu anakurejeshea, Mungu anakupa tena, Mungu anakuinulia watu tena, Mungu anakufanikisha tena kwa jina la Yesu. Rabo yanda rababa rimandorobo shandarabo. Ninafungua njia zake katika ulimwengu wa roho, ninaondoa vizuizi kwenye maisha yake. Ewe roho ya kizuizi ambayo imewekwa kwenye maisha, roho ya kizuizi iliyoko mbele yake, naipangua kwa moto, naipangua kwa jina Yesu. Achia, achia, achia kuanzia leo kwa damu ya mwana kondoo. Yanda ramasiko, pokea, pokea, pokea. Njia zako zote zikawe haki, njia zako zote zikawe wazi. Kuanzia leo nafungua malango yako kwa damu ya mwana kondoo. Yamanda ramasiko robo shandarabo iko riando robo sikopo, kwa damu ya mwana kondoo naondoa roho ya hofu, roho ya hofu kwenye maisha yako ninaiondoa, kila hofu ya kichawi, hofu iliyolaniwa ndani yako, woga na wasiwasi kwenye hatima yako ninaiondoa kuanzia sasa hivi. Vizuizi vyote ninaviondoa kwa jina la Yesu Kristo. Robo shariando robobo yandarama mandiri ya basaka, kwa damu ya mwana kondoo. Unaitwa nani? Nani? Elia. Unafanya nini? Umesoma? Unaona kijana huyu ni kijana ambaye ana akili, lakini wamemvuruga katika ulimwengu wa roho. Amekuwa kitu kisichofaa, amekuwa kijana asiyetamanika hata kwa uzao na familia. Ni kwa sababu huyu kijana Elia ana karama ya Mungu ndani, ana kitu cha kimungu ndani, lakini pia Mungu alimpa uwezo mkubwa ndani. Wamefunga mtoto asisome, wamefunga maisha yake, amekuwa ni mtoto wa kudharaulika na kubezwa, ameonekana hafai. Wakati mwingine wanamdhihaki, wakati mwingine wanamtania, wanamwambia wewe hauna maana.
Lakini leo naondoa ile mauti. Mauti iliyoko ndani yake ninaitangua kwa jina la Yesu. Rabo sakata. Elia toka kwenye shimo. Elia toka kwenye shimo. Toka kwenye shimo. Toka kwenye shimo. Shimo la mauti. Shimo la mauti. Njoo. Sema njoo kwa jina la Yesu. Mwite Elia njoo. Mwite Elia njoo. Mwite Elia njoo. Sema njoo kwa jina la Yesu. Huyu mtoto alipokuwa darasa la 6, kuna chakula alichopewa. Alipewa chakula ambacho kina maagano ndani ya tumbo lake. Ndio maana mpaka leo hayuko sawa. Ni kwa sababu ndani ya tumbo kuna agano ambalo agano limewekwa ni la mauti, na agano lilipewa kwa ajili ya chakula. Alikula chakula mahali ikawa ni shida ndani ya tumbo, lakini leo kama roho ya Bwana ishivyo, Elia anafunguliwa kwa jina la Yesu. Roho sita yanda baba yanda baba shanda baba. Ninakufungua Elia, unafunguliwa, unatoka kwenye vifungo vya giza, unatoka kwenye mateso, unatoka kwenye giza. Njoo!
Asante Roho Mtakatifu.
Robo shanda baba, ikayanda baba suka baba, yanda baba saka baba, yimo saka kapa robo shanda baba.
Asante Baba, utukufu ni wa kwako. Ni wa kwako Yesu. Ni wa kwako mfalme wa amani. Ni wa kwako Baba. Ni wa kwako Yesu. Ni wa kwako Yesu.
Unatolewa, unatolewa, agano linavunjika, agano lilolaaniwa ndani ya chakula, futika kwa damu ya mwana-kondoo.
Ni wa kwako mfalme wa amani. Asante Roho Mtakatifu. Asante Baba. Asante Yesu. Asante kwa hiyo sauti yako.
Nyama sapa.
Asante Yesu. Asante kwa kuona loko mashimoni.
Ufahamu unarejea, ufahamu unarejea, ufahamu unarejea.
Asante kwa kuwatoa. Asante Roho Mtakatifu.
Akarabababa, kama takarababa, ndorobosaraba, ndoroboshandaraba, ndoroboshandaraba, robo, yamasi.
Asante Yesu. Utukufu ni wa kwako. Heshima inaanza kwako. Mamlaka ni wa kwako. Asante Yesu. Asante Yesu maana unatenda.
Ribo, rimarababa, rimoshandarababa, rabo.
Asante.
Elia, toka kwenye shimo, toka kwenye shimo. Ukisikia kutapika, tapika, tapika kila roho kwa jina Yesu. Tapika, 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 tapika kwa jina Yesu, tapika kwa jina Yesu, tapika kwa jina la Yesu, tapika kwa jina Yesu, tapika, tapika. Ninaagiza, anaendelea kufunguliwa, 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 anaendelea kufunguliwa. Ribo sakata. Thank you Jesus. Asante Yesu, asante Yesu. Baba, tumeona ukuu wako, tumeona uwezo wako, tumeona matendo yako makuu, tumeona nguvu yako Bwana. Mlipotamkiwa vyakula vya laana ya kichawi vikawa ndani ya matumbo yenu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nafunguliwa, nafunguliwa, nafunguliwa. Wenye imani, tumbo, tumbo, tumbo ambalo limepewa chakula cha kichawi, wakalaani laana za kichawi, naendelea kufunguliwa. Maneno yaliyotamkiwa kupitia vyakula vya kichawi, ukisikia kubeua, endelea kubeua, ni wakati wa kufunguliwa. Unafunguliwa. Robosa kapa papa, unafunguliwa. Ukisikia kichefuchefu, tapike. Naweza ukaenda chooni, naweza ukaenda nje au kwenye ndoo hapo. Unafunguliwa. Robo sakaria robo shandarabo imo robo shandarababa riando robo sakapa ribo shandarababa robo shandarabo. Ukisikia tumbo linavuruga ujue ni mapando. Dakika moja ya wewe kutoka kwenye kifungo cha giza ulichonenewa mabaya, ukalishwa vyakula.